Rafiki, itakuletea neno la tumaini, neno wakati huu wa janga kama ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unaonekana kushindikana, lakini tunalo neno la tumaini, neno ambalo linaweza kututia moyo sana nyakati kama hizi, na litatusaidia kunena hisia zetu za hasira, huzuni kubwa, hofu na hata matumaini. Neno hili la tumaini linatufariji leo na kututia nguvu kwa ajili ya siku za usoni, na linatusaidia kuona mbele ya shida za hivi sasa na kuona tumaini la milele ambalo Mungu analeta katika hali ya maisha. Na hii leo siku ya kwanza katika neno la tumaini, je, tutasaidika vipi? Tutasaidika vipi rafiki, mimi na wewe wakati wa janga kama hili la COVID-19? Nisaidie. Nashangaa, nilikuwa nimesikia kwamba ugonjwa wa COVID-19 ungekuwa mbaya, lakini sikudhania janga la ulimwengu wote lingekuwa hivi kwangu, kwa jamaa wangu na kwa jumuiya yangu. Ni mbaya kuliko nilivyotarajia, hata tukifanya yote yanayotakikana, kukaa nyumbani na kuwa mbali na wenzetu, sina uhakika kwamba ni wapendao zaidi watakuwa salama. Nifanyeje sasa? Nitapata msaada wapi? Sote tumepata habari kuhusu majanga, picha na sauti za maeneo ya mtetemeko wa ardhi, mafuriko, vita, njaa na magonjwa zinatupa picha kama ya watalii walio mbali na utata huo. Lakini hazianzi kamwe kutuletea mashaka, hasara na uchungu ambao matukio haya yanawaletea watu walioathiriwa. Na sasa kwa sababu tumepatwa na janga la ugonjwa wa ulimwengu wote, maisha ni magumu zaidi kwa kila mtu. Inatubidi sote tufanye mabadiliko ili kukumbana na uwezekano wa hasara chungu. Kustahamili yaliyo mbele zetu kunaweza kuchukua nguvu zetu zote na uwezo wetu na hata mengi zaidi. Hatuko peke yetu rafiki, wakati tunahisi kuchoka, kukosa nguvu au kupungukiwa. Kunao wengine ambao wamehitaji msaada nyakati ngumu maishani pia. Vifungu vifuatavyo kutoka kwa kitabu cha Zaburi vilitungwa na Mfalme Daudi, mtu aliyefahamu vizuri hali za kutaabika na uchungu wa moyo. Pengine anaelezea baadhi ya hisia ambazo unapitia. E Bwana, unihurumie, kwa kuwa niko kwenye shida. Macho yangu yanafifia kwa huzuni, nafsi yangu na mwili wangu kwa sikitiko. Maisha yangu yamedhoofika kwa majonzi. Naam, miaka yangu kwa kulia kwa maumivu makali. Nguvu zangu zinaisha kwa ajili ya mateso, na mifupa yangu inachakaa. Atukuzwe Bwana, kwa kuwa amenionyesha upendo wake wa ajabu. Nilipokuwa katika mji uliozingirwa, katika hofu yangu nilisema, nimekatiliwa mbali na macho yako. Hata hivyo ulisikia kilio changu, ukanihurumia nilipokuita unisaidie. Zaburi 31 mstari wa 9 hadi 10, alafu mstari ule wa 21 hadi 22. Je, ungependa kumwambia Mungu nini kuhusu janga linalokukumba na pia athari linazokuletea leo hii? Tafakari neno hili la tumaini siku hii ya leo, na Mungu azidi kukubariki. Neno hili la tumaini limeletwa kwako na Biblica pamoja na Lulu FM.